Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Leo Agosti 2, 2018 tunayo story kutokea Mahakamani Kisutu ambapo Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri ameonya tabia ya washtakiwa kumpigia simu kuhusu masuala ya kesi akiwa nyumbani. Hakimu Mashauri ameyasema hayo katika kesi ya kufanya maandamano yasiyo halali inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Freeman Mbowe. Hatua ya Hakimu Mashauri kutoa onyo hilo ni baada ya kumhoji mdhamini wa mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko ambaye hakufika mahakamani hapo kwa madai amepigiwa simu ya dharura kwenda shuleni kwa mwanaye nchini Kenya. Hakimu Mashauri amesema kuna mshtakiwa alimpigia simu akiwa nyumbani, hivyo mdhamini anatakiwa kujua sababu ya mshtakiwa kutokuwepo mahakamani. Katika maelezo yake, Hakimu Mashauri amesema kuwa anapokuwa nyumbani yeye ni Mashauri, swala la kupigiwa simu kuhusiana na mambo ya kesi sio sahihi. Hivyo mambo yanayohusu mahakamani yaishie mahakamani na sio akiwa nyumbani kwenye masuala ya kifamilia. Baada ya kusema hayo, Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 6, 2018. Awali katika kesi hiyo, upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya usikilizwaji wa awali. Kutokana na Matiko kutokuwepo mahakamani, wanaiomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi tarehe nyingine. Awali upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi ulidai kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya usikilizwaji wa awali kwa sababu mshtakiwa Matiko hakufika mahakamani, wanaiomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi tarehe nyingine. Kwa upande wa wakili wa utetezi Peter Kibatala amedai mshtakiwa Matiko hayupo nchini baada ya kupigwa simu ya dharura kwenda nchini Kenya kwenye shule anayosoma mwanaye. Mbali na Mbowe katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili washtakiwa wao ni kula njama kwa nia ya kutenda kosa, kufanya mkusanyiko usio halali, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kukiuka tamko la kutotawanyika na kuendeleza mkusanyiko wenye ghasia. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili washtakiwa ni kula njama kwa nia ya kutenda kosa, kufanya mkusanyiko usio halali, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kukiuka tamko la kutawanyika na kuendeleza mkusanyiko wenye ghasia. Washtakiwa hao wanadaiwa kati ya Februari mosi na 16, 2018 wakiwa Dar es Salaam kwa pamoja walikula njama ya kutenda makosa ya kufanya mkusanyiko usio halali, mkusanyiko wenye ghasia na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye YouTube channel kwa jina la Ayo TV na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.